Ni aje aje mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kusogezea issue iliyotendi mtandaoni hivi punde kuhusu machawa. DIAMOND bana, tuko hapa na DIAMOND. DIAMOND kaja kuzungumza kuhusu machawa, akamzungumzia Baba Levo, akamzungumzia MWIJAKU, akamzungumzia Mange Kimambi bana, kawazungumzia hawa watu katika nyanja tofauti tofauti, lakini akasema ya kwamba chawa, yani jina chawa lilianzishwa na official Baba Levo ni jina baya sana. Jina la chawa lilianzishwa na official Baba Levo ni baya sana. Watu wanaogopa kusapoti hili, wanaogopa kusapoti ili wasionekane machawa, lakini naona wanachangamsha mziki tu. MWIJAKU ananitumia meseji japo asubuhi namkuta kanibomoa. MWIJAKU huwa anamtumia meseji Chibu bana, hoa daza vipi, sijala sijui nini na nini, lakini asubuhi anambomoa mtu kiundani, yani anachukulia kama masiala siala yale. Aliendelea kuzungumza, sio kila mtu anayenisema vibaya ananichukia, wengine ndo njia zao za kutafuta RIZIKI. Maneno ya DIAMOND bana, anasema sio kila mtu anayemsema vibaya ni kwamba anamchukia DIAMOND, ila wengine ni njia zao za kutafuta RIZIKI. Hebu tena tukatazame video hiyo bana ya DIAMOND akizungumza hayo maneno bana, au kisha tunarejea.
Kitu. Yaani anaona mimi kile kitu changu mimi nafika sema eti Rose Rose fake.
Mm.
Rose fake. Unaona Rose Rose fake. Hilo Rose imelipiwa zaidi ya milioni 700 nadhani ushuru. Huo ushuru milioni 700 imelipiwa. Kwa nini unasema kitu fake na sasa unaona wa binadamu tena. Kwa nini bana sasa unajiuliza mtu kama huyo je angekuwa yeye ndo anagawa RIZIKI. Ama mimi angekuwa shanzima nisingekuwa mwanamuziki sasa hivi, angezima nisisikike kabisa, nisiwe hata mwanamuziki.
Mm.
Hivyo lakini pia I don't take it too personal kwa sababu naamini kama nilivyosema, sio kila mtu akinizungumzia mimi vibaya labda anataka ana ubaya na mimi au anakusudia ubaya. Wengine maskini Mungu anasema tu kwa sababu ndio njia ya kutafuta RIZIKI.
Yeah.
Na watu wengine njia zao kupata RIZIKI lazima niseme mimi na hivyo. Na mimi nawasamehe, naona fresh tu. Nitakupa mfano mtu kama MWIJAKU. Mimi MWIJAKU anatumiaga message Baba kiongozi vipi shwari?
Mm. Mm.
Shwari ndio bwana fresh, anamwambia bwana kwenye Wasafi bwana promotion unaendesha vizuri inaua sana. I don't take it personal. Naweza kaenda pale akaongea nini share kwa maki. Yaani mimi naona
DIAMOND bana ni mtu mmoja wa ajabu sana. Leo ndo nimegundua ni binadamu mmoja wa ajabu sana. Leo kazungumza mambo mengi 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 mengi, lakini kagusia tena swala la machawa. Lakini walimwengu na wenyewe hawakuacha kuweka komenti zao. Huyu hapa alisema kwa kweli kabisa, njaa kali mzee, waacha watu watafute RIZIKI. Kweli kabisa, njaa kali, waacha watu watafute RIZIKI. Mungu kakuweka hapo ili wengine wale, na siku usipokuwepo duniani sio Wasafi tu watakaoumia, ni pamoja na hao wanaotukana. Kiukweli umezileta media nyingi mjini. Kiukweli amezileta media nyingi mjini, yani media nyingi DIAMOND kazileta. Amekuwa hapo kwa sababu ya watu wapate RIZIKI. Kama hivi unachokifanya sasa, unamkashifu ili aonekane kwamba na wewe unamtukana mtu aliyekuzidi kila kitu mpaka zambi bana. Lakini huyu hapa mwingine alizungumza, huyu hapa mwingine alizungumza, mwenye akili, wenye akili tunajua Juma, wenye akili tunajua Juma bana. Hata wewe kumshabikia DIAMOND na kumponda Harmonize na Alikiba ndo njia yako ya kutafuta RIZIKI. Hata yeye DIAMOND, hata wewe kumshabikia DIAMOND na kumponda Harmonize na Alikiba ndo njia yako ya kutafuta RIZIKI pia. Hata yeye kumshabikia DIAMOND, kumponda Alikiba na Harmonize ni njia yake ya kutafuta RIZIKI pia. Ninavyomjua Mange hapo yupo kuandika walaka. Huyu Mondi sijui anajiona yeye ni Mungu da. Kwa hiyo wengine pasipo yeye ndio hawapati RIZIKI au? DIAMOND anajiona ni Mungu, kwa hiyo yeye anajiona ni Mungu, kwa hiyo bila yeye wengine hawatapata RIZIKI. Hapo kwenye Lois Feki Mange katuona sisi wajinga. Hapo kwenye Lois Feki bana, Mange alituona sisi ni wajinga. Mnaona huyu hapa mwingine Vigadura bana, Vigadura. Bana we ni feki bana, wewe ni feki bana. Hata kamera nzuri za kuweka ofisini huna.
Umeweka feki. Haya, tuende basi. Bana wewe ni feki bana, hata kamera nzuri za kuweka ofisini umeweka feki. Video ya leo lakini kama ya miaka 2 nyuma. Ni feki bana, Rolls Royce ni feki, kamera ni feki. Kwa hiyo Diamond ni mtu wa feki feki feki, kwa sababu wanasema video ya leo ni kama ya miaka 2 nyuma. Mpenzi msikilizaji, kweli kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Lakini huyu hapa mwingine alisema true. I love you Diamond, anampenda Diamond. Ni kweli Diamond. MWIJAKU anaitwa huku, MWIJAKU anaitwa huko bwana, MWIJAKU anaitwa huko. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Chao.